Watu wengi wanatamani kuwa content creators, lakini kuna vitu kama vitatu hivi watu wanaogopa. Watu wanaogopa comment za watu, wanaogopa kuonekana kwenye social media, maneno. Watu wanaogopa pia kuto kupata views, yani kuto kupata viewers. Wanahofia sana kwamba akifanya kitu kinaweza kisipate viewers, sijui anapata viewers mmoja, wawili, watatu. Sijui kuna mshikaji mmoja alishawahi kuniambia, bana, mimi nikishoot, niliachana na masuala ya content kwa sababu niliona kila nikitengeneza content napata watu 10, 15, sijui mara napata watu 20. Nikamwambia kile kitu kimoja, wachukue hao watu 10 au 15, 20 unaowapata, wanunulie chakula, uone kama ni watu wadogo. Kwa hiyo dhumuni la kutengeneza content halitakiwi kuwa wewe upate views. Of course ndio matokeo ambayo kila mtu anataka akitoa content yake basi iende kule watu waweze kuona kile anachotaka kukionyesha. Lakini dhumuni lako wewe mtengeneza content inatakiwa ujue kwamba content yangu naipeleka kwa watu watazame, je, inawafurahisha, inawaburudisha au inawafundisha nini? Ile ndio dhumuni kubwa la mtengeneza content. Unatakiwa utengeneze content kwa kufikiria hayo mambo matatu manne. Ukifikiria mambo matatu manne, content yako lazima itakuwa bora, na lazima kuna aina mbili za content. Kuna content ambayo inaenda na trend, yani kitu kimetokea leo nakifanyia content kinaenda na trend. Zile waga zinapata viewers kwa haraka sana, watu wengi wanapenda zile. Lakini kuna search based content, kuna content ambayo unaweza ukatengeneza leo lakini matokeo yake ikaja ikapata viewers wengi miaka miwili mitatu mbele inayokuja. Hii inaitwa search based content, yani ni content ambayo within time inaanza kupata value. Kwa hiyo mimi nafikiri content creator mzuri anatakiwa kuwa atengeneze content ambayo within time inakuwa inapanda thamani.